Wane. Umwana ukati shono anaitwa UPUGUSI. Umwana ukati shono haiwezekani ati yanze ete. Eshi umwana ukati shono timwanze. Hondi hondi timwanze timwaje. Haiwezekani amsumbwe njale umtawala wetu umwana ukati shono. Haiwezekani kabisa, haiwezekani. Ane kama mlinzi wenyu, ane kama brother wenyu une, ane kama kiongozi wenyu. Sasa akubali no mwana wakati ndo yanzie. Kana kwanza mweje ansembeje eshi bwana injigeje salezi. Ane namwe tifumepa. Amwanzo. Ala afwiye au muomi. Timu aje lazima timu aje. Safi jana bane. Eshepa ane mashiro talo amu mashiro sawa.
Tawile kamanda.
Tawile tawile. No more.
No more kamanda.
Azuru no more no amfumlo. Lazima azuru talo. Eshepa salezi. Timwanzo sawa.
Tisha, ukajifanya ni kijana ambaye ni jasiri sana, pasipo kujua kwamba nina kikosi ambacho kinaweza kukamata sehemu yoyote ile, na nilikuwa na uhakika hauwezi ukatoka katika himaya yangu hii. Ni kijana mdogo sana wewe Katisha, na nilikuamini sana, ukaweza kushindwa kuniaminisha ukiwa kama kijana wangu wa kazi. Hivyo basi, nipende kuongea kwa mara ya mwanzo na mara ya mwisho kuwa hautotarajia tena kuishi katika himaya yangu au katika himaya ambayo ulikuwa unatarajia kwenda. Ni kitu gani ambacho kimeweza kukufanya ukanisaliti mimi? Ni kitu gani ambacho kimeweza kukufanya wewe ukaondoka katika himaya yangu? Nina kijana wangu hapa Joja, hajawahi hata mara moja kunifanyia vitu ambavyo umekwisha kunifanyia wewe, na kitu ambacho kimeweza kumfanya Joja akapanda cheo ni kwa sababu ya uaminifu wake. Sasa hivi unaonekana ni mtu mwema, lakini hapo nyuma kabla ya wewe kuletwa hapa umeweza kwisha kujiwaza na kufikiria kwamba wewe ni kijana ambaye unaweza kufanya kila ambacho unakiwaza kichwani mwako. Vijana wangu, sitarajii kutegemea mtaenda kuniangusha. Hivyo basi, napenda kuambia kwamba kijana huyu anastahili kupewa adhabu ya kifo, na adhabu hiyo ya kifo anatarajia kupewa katika msitu wa jirani, ambapo ndo sehemu kubwa ambapo shughuli nyingi huwa zinafanyika endapo kama mtu atakiuka masharti na matakwa ya himaya yetu. Hawezi mimi akaniendesha mtoto kama huyu, hali ya kuwa ashakula kiapo, na naamini kwamba nikishamsamehe basi kuna mmojawapo wenu ambaye anaweza kaenda tofauti na masharti ya himaya yangu, akiamini ya kwamba naye atasamehewa. Hivyo basi haitakuwa na namna, bali kijana huyu mbebe na kumpeleka katika msitu wa kifo. Sina mengi.
Alaza pema peponi kamanda.
Chifu! Inabe chifu! Chifu nabile!
Tulia, tulia, tulia.
Inabe chifu!
Tulia we.
Inabe chifu we!
Tulia hapo. Tulia.
Inabe chifu!
Ama kwanza, ama kwanza, ama kwanza, ama kwanza, ama kwanza, ama kwanza.
Timu ya bono.
Chifu nabile!
Pome hapo, pome hapo. Leta.
Inabe
Ulamlenge nepo, mlenge nepo.
Pome hapo.
Eh? Ulamlenge nepo.
Pome hapo.
Waleta UPUGUSI muhimaya ya chifu. We nanuwe.
Pome hapo.
UPUGUSI.
Haya puta. Wa mwisho, puta wa mwisho.
Kamanda. Bodi chelewa.
Ama pute. Ngolo wako.
Bado.
This is Mbunguluni Production. Ni watoto wadogo na tuna kitu sema tu ndio hivyo, tunajisupport wenyewe kila kitu ambacho kinakuwa kinahitajika katika gang letu. Niko na wanangu pia hapa. Hii ni baada ya sisi kumaliza kazi ya upugusi. Tunatokea Ikukwa. Ni watoto wa Kisafwa. Oa, hatuna baya. Kila mtu anatukubali na kila mtu anapokea kazi yetu. Ni hivyo tu. Oji! Nilicheza kama chief. Namkaribisha CEO wangu hapa.
I'm a CEO of Mbunguluni Production. Ukipenda niite Jitu Ajoja 47. Nipo na wanangu hapo kama unavyowaona. Wote watajitambulisha, lakini kikubwa ni tunashukuru sana kwa support yenu, na kuna vitu vingi vizuri sana vizuri ambavyo vinakuja mbele. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutufuatilia kwenye page zetu za TikTok huko, Facebook pia utatupata kule. Ukiingia TikTok kule search Kungu Pro Max utampata kule. Pia Ajoja 47 pia mimi kule utanipata. Na kazi ndio kwanza zinaanza. Kazi ni nyingi sana sana. Mimi kwenye Upugusi nipo kama mlinzi mkuu wa chief Ndaka Fijo.
Wala la bwana, wala la bwana.
Walola.
Hey. Okay, nashukuru pia kwa nyinyi watazamaji kwa kutazama sisi na pia mnatupa support kubwa sana. Kwa majina naitwa Bahati. Kwenye hii movie ya Upugusi nimecheza kama mlinzi wa kawaida tu, nafuata kwa mlinzi mkuu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa nguvu zenu, kwa support yenu, na pia nazidi kwa hasa sana kwamba msisite kutufuatilia na pia kutudhamini. Na sitakuwa na mengi sana, napenda niseme asanteni.
We bwana we. Enzage mambo minza gali hupugusi. Da, bamwe yange Kiswahili sana. Ane nyange Chisafwa. Teleonaje tendi yani. Itawa ne Samueli. Au ni Mwakonya. Mupugusi wa mune. Ndi mulinzi. Mfuata pa Bahati. Wesitu yani. Timwanzo mwana tigo katisha. Nazimwe nyingine. Wajoja ndo pamwetu huyo.
Walo la bwana, walo la bwana.
Ora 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 wajombi.
Katisha we. Au magaidi.
Asanteni kwanza kwa kunitazama. Najitia fahari sana baada ya kuniangalia mimi. My name is Katisha Francis. I come from Ikukwa Village. Na hawa ndo wanangu ambao tumecheza kwenye movie. Likiwemo na hili hapa, hili. Umeliona hili? Hili hapa. Hili ndio jitu ambalo yani linakushona tangu milimani kule hadi hapa yani.
Unyama sana.
Hivyo basi sitakuwa na mengi, mimi nawakaribisha tu katika kikundi chetu cha waigizaji. Sisi ni kama wasanii. Asanteni sana.
Na pia bila kumsahau Mr. Nani Kizia, Mr. Nani? Cameraman! Cameraman! Cameraman!
Ni watoto wadogo.
Safi, asante, asante, asante.
Poa poa. Anajitambulisha babu.
Nashukuru, nashukuru jamani, sanaa ni ajira.
Aha.
Mimi pia nimehusika kwenye Upugusi kuwa kama kameramani, kusupport gengi kama hivyo hapo, nimeona kazi yao ni nzuri. Mimi ninachoomba tu dua kwa Mungu aendelee kuwa fresh. Nadhani zaidi tutaonana kwenye kazi zingine.
Oh!